Bastola ndani.
Asa Maua atakuwa wapi? Kwa Damie hayupo. Nimeenda tena kwa rafiki yake Nachi pia hayupo.
Samahani Daepi, unajua muda umeenda sana, sijamuona Dazu kurudi. Kwani atakuwa wapi?
Wewe kuna kitu unanitafuta eh? Kwa hiyo wewe unajali kuhusu Zuu kuliko mimi ndugu yake. Maua, mbona nitafutie kesi za mauaji eh? Unataka nini? Kuna kitu unakitafuta eh? Kama una shida sana na huyo Zuu, kwa nini usitoki uende ukamtafutie huko nje? Katika siku ambazo unatakiwa kuwa makini na mimi, basi ni leo. Yaani naweza nikakuvunja vunja muda wowote. Kione kilivyo.
Nachi, toka nimemfukuza mwenzio wa nyumbani, nimepiga simu mkoani hayupo.
Daepi, chakula tayari kipo mezani, twende ukale.
Hebu toka mbele yangu.
Nimeenda kwa Damie hayupo. Na wewe pia unaniambia hayupo nyumbani kwako. Na pia kila nikienda ofisini kwake nakuta hajafungua. Hiyo inawezekanaje? Nachi, upo sawa kweli?
Daepi. Daepi. Unajua tuko wawili tu hapa nyumbani. Alafu mbaya zaidi, hata chakula hutaki kula. Unaniona mimi ni mdogo wa kiumri, wa kimwili, lakini naweza nikakushauri kitu. Kwani una shida gani Daepi?
Alex atakuwa wapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi pale hakuna mtu. Na kwa inavyoonekana pale nyumbani sijui aliondoka mwenyewe. Na kwa nini aondoke? Mbona mimi sikumfukuza? Inawezekana kweli alikuwa hana makosa. Huenda alikuwa anasingiziwa tu. Suluhisho pekee ni kumtafuta. Lazima nihakikishe nampata. Ee Mwenyezi Mungu, naomba umlinde popote alipo kwa ajili yangu.
Kaka. Samahani. Ni saizi.
Ah, safi tu, habari yako?
Sorry, kuna mkaka hivi namuulizia. Nimeelekezwa anafanya kazi hapo anapojenga. Anaitwa Alex. Sijui utakuwa unamfahamu.
Alex namfahamu.
Samahani, kama hutojali naomba uniitie.
Sawa, ondoa shaka.
Asante sana kaka.
Oye Alex. Alex. Mwanangu na bahati sana mwanangu. Mungu na mtoto mkali hapa anakuulizia.
Mbona unanipa pressure? Vipi, kuna nini?
Ondoa pressure mwanangu. Yaani itakuwa dili la hela hivi.
Ah, kasimama wapi sasa?
Hapo hivi kwenye kona yao.
Kwenye hii kona ya duka la Bibi Shabani?
Ndio hapo hapo.
Basi sawa, ndo mambo. Kama ni madili tunaua ili chapu, tunaingia na ila, au sio?
Hakika.
Basi ngoja nimuwahi. Kwa heshima mwanangu.
Pamoja.
Alex.
Mose, nisikilize kwa makini. Unajua Mose, mimi nakuheshimu sana. Yaani najua wewe ni bro mwenye akili, lakini kumbe wewe ni mpumbavu na mjinga. Mara ngapi mimi nakwambia masuala ya wanawake mimi sitaki kwenye maisha yangu. Nishafunga ukurasa unaohusu masuala ya wanawake, kwa nini unielewi? Bro, naheshimu, nimefukuzwa sawa, najua mpaka niko hapa ni kwa sababu ya mchango wako, lakini jaribu kuheshimu na mimi pia nachopitia. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Kuna shida kunielewa? Eh? Yaani natoka hapa najua ni mchongo wa dili, unaniletea mambo ya kipumbavu. Yule si ndio mwanamke nayekuletea kila siku? Unanikosea sana bro.
Maua. Maua.
Abe.
Chakula kiko wapi?
Chakula?
Kwamba hujanisikia?
Lakini Daepi, wewe uliniambia kuwa hujisikii kula wala una hamu ya kula chochote kile, ndio maana sijapika.
Hivi una akili kweli wewe? Kwani wewe Maua kwenye akili yako waga unawaza nini? Kwa hiyo kama nilikwambia jana sijisikii kula, ndo sijisikii kula siku zote?
Basi sawa Daepi, ngoja nikakupikia, utakula sasa hivi.
Kwanza sihitaji hata hicho chakula chako, unaweza ukaenda.
We mbona king'ang'a sana? Eh?
Mimi nimesema siwezi kukusikiliza wewe kwa chochote kile. Wewe unachotaka nini? Mimi si mzigo. Nilikuwa na wabana. Mkaona haitoshi mkanisingizia na mimba ambayo sio yangu. Mnataka nini kwenye maisha yangu Ebi? Eh? Usichokijua ni kwamba mimi nimeamua kubadilisha maisha. Nimefunga ukurasa, nimeanzisha maisha mapya. Acha niteseke kula yangu ya shida, nilale kwa shida, lakini yote namshukuru Mungu kwa sababu naiheshimu kesho yangu. Na sio kuishi sehemu ambayo kila siku ni lawama tu, hakuna furaha. Mimi ni binadamu na moyo na nyama. Mnataka nini? Happy, nakuheshimu sana. Yaani maisha yangu ya mimi kutokukuona wewe yalikuwa yana amani na furaha. Kwa hiyo sipendi kukuona mbele ya macho yangu. So next time ukija maeneo haya, nitakufanyia kitu hujawahi kufanyia kwenye maisha yako. Naomba uniache.
Lakini Alex,
Usinipotezee muda wangu. Naheshimu sana muda wangu nikiwa kazini. Unipi wewe pesa? Mshenzi wewe.
Alex, kuwa na utu basi. Mtoto watu wamekaa hapa toka asubuhi na sasa hivi ni mchana. Uwe na moyo wa huruma. Nakuomba Alex, uende kamsikilize. Ukamsikilize, uwe na moyo wa utu kama mwanadamu. Naelewa hiyo hali unaipitia. Naomba kamsikilize.
Nakusikiliza.
Sina neno lingine la kukwambia zaidi ya kusema tu nisamehe Alex. Hakuna nilichokifanya kwa kukusudia. Kila kilichotokea kilitokea kwa sababu. Ndio nilikukosea. Lakini ukijaribu kuangalia, hata kama ungekuwa wewe ndio upo kwenye nafasi yangu, ungefanya nilichokifanya. Nilikuwa muhanga tu ambaye nilikuwa napambania penzi ambalo limeshakufa. Naomba unisamehe. Sasa hivi ndo nimeanza kugundua umuhimu wako kwangu, na mimi naamini kama ulikuwa unanipenda kweli, sidhani kama kilichotokea kinaweza kuondoa upendo wako wote kwangu. Kama bado kuna nafasi hata kidogo kwenye moyo wako, naomba unipe hiyo nafasi. Na hata kama wewe unahisi haunipendi tena, naomba tu unipe nafasi, kwa sababu upendo nilionao juu yako naamini unatosha kuyadumisha haya mahusiano. Nakupenda Alex.
Nimekusamehe.
Wisa nampigia hapatikani. Maua naye nampigia hapatikani. Sasa atakuwa wapi? Nimemkosa Wisa kwake. Maua naye kwao hayupo. Napiga simu zao hazipatikani. Watakuwa wapi?